Mtazamaji, raundi kupumzika wanasema kwamba ni mbinguni. Raundi kupumzika ni mbinguni. After kukuwa na wiki ambayo ni busy, baba aliweza kutupea likizo tena, ameweza kutangaza next week maandamano is back. Baba ameweza kusema kwamba ameweza kulaani kitendo cha unyama ambacho kinaendelea hapa nchini cha kuwachinja watu, pamoja na upande wa Nyalenda ambapo wakaaji wanaendewa mpaka kwa nyumba kisha kuweza kutolewa kule kwa kuweza kushiriki maandamano na kuweza kuchinjwa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kiko hange ili kuweza kukuletea matukio ya hivi punde pindi tu yanapo ama yanavyotokea. Jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali na kuomba uweze kuandamana nami ili niweze kukupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini na ni yepi ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kusema. Mtazamaji, baada ya wiki ambayo ilikuwa ni busy, kwanza kabisa sijaweza kukukaribisha. Karibu mtazamaji kwenye kituo chako pendwa ambacho kinakusogezea habari ambazo ni legit. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription, na ukishapiga subscription tafadhali bonyeza kengele, yani turn on notification bell, ulike video, kisha ukipendezwa unaweza kuishare mtazamaji. Baada ya kuwa na wiki ambayo ilikuwa ni busy, baba tena ameamua kuongeza wiki ingine kuwa maandamano. Katika press briefing ambayo imeweza kufanyika mnamo siku ya Jumamosi baada ya maandamano ya siku tatu mfululizo, wameweza kuvunja ukimya na kuweza kuelezea vile vitu ambavyo vimeweza kutokea mtazamaji. Kwanza kabisa, vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kukashifu vitendo ambavyo vinaendelezwa na maafisa wa polisi wake Rais William Samoei Ruto ambao wameweza kupewa nguo za, tunasemaje, hizi za civilian mtazamaji, alafu wanavaa kisha wanabebeshwa bunduki kuweza kuwaua Wakenya. Vile vile muungano wa Azimio wameweza kushukuru Al Jazeera, CNN pamoja na rubaa za kimataifa kama vile USA, UN kwa kuweza kushirikiana nao kisha kuweza kukashifu vitendo ambavyo vinaendelea hapa nchini vya unyama ambapo maafisa wa polisi wanawachinja wa Kenya kiolela. Sasa hivi kuna kisanga ambacho kinaendelea upande wa Kisumu Nyalenda ambapo maafisa wa polisi wanaenda kwa nyumba mtazamaji. Kama ulionekana ukiwa kwa maandamano, unatolewa kwa nyumba kisha unakatakatwa. Hizo ni habari za kutoka Nyalenda. Anyway, tuweze kurejelea kwenye habari za muungano wa Azimio. Wameweza kusema kwamba next week back to Kimbikimbi. Jinsi ambavyo unaona hapo, Azimio Coalition has announced that protests against the high cost of living will take place on Wednesday next week. Next week Wednesday, back to barabara. Tumeweza kurejea barabarani tena. Na ndio nakwambia mtazamaji, raundi kupumzika ni mbinguni. Kile ambacho baba anasema ni kufuata. Baba akisema turuke na sisi tunaruka. Baba akisema kwamba tuiname, tunainama mtazamaji. Umeweza kuona? Azimio however said the demonstration will be for one day and will begin 6 a.m. to 6 p.m. Wameweza kusema kwamba maandamano ya siku ya Jumatano wiki ijayo yatakuwa ya siku moja, but kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, na yatakuwa makali kabisa. This comes even as the country struggles to come to terms with the effects experienced during the 3-day of protest called by the opposition this week. Mtazamaji, acha nikuambie, maandamano haya hata yangepaswa kuweza kuandaliwa kila siku. Kwa sababu gani? Wazuie utawala wa Zakayo usicollect any revenue. Unajua, wacha nikuambie mtazamaji, kipindi ambapo wanaandaa maandamano hapa nchini, kwa sababu mtazamaji, hatuwezi tukasema eti kwamba inafanya gharama ya maisha inaendelea kupanda hapa nchini, kwa sababu hata tusipokuwa na amani, gharama ya maisha inazidi kupanda. In fact, sasa hivi nimeweza kuona chapisho fulani linasema kwamba Bwana Ruto anataka kuwekea watu ambao wako na magari tax. Tunaelekea wapi? Kama uko na gari, ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, mzazi wangu, acha nikwambie hivi, Zakayo ameweza kuwaekea tax na ameweza kuichukua bungeni ili ikipitishwa mtakuwa mnalipa kiasi fulani ya pesa kwa kuweza kumiliki gari hapa nchini. Umeweza kusikia?
Hapa penye wanasema eti kwamba this comes even the country struggles to come to terms with the effects experienced during a three-time day of protest. Hapa kwanza effect gani naona hapa chini? Kama mtazamaji, kabarabara kadogo wanasema eti kwamba wametumia 700 million just one day renovation. 701, bwana, 700 million zinaenda wapi? Ndio nakwambia Kenya yetu kuna pesa mtazamaji. Ni venye hawataki kutupunguzia gharama ya maisha hapa nchini. Azimio Co-Principal Kalonzo Musyoka has asked their supporters to remain peaceful even when provoked by the police, adding that the world is watching. Ili Bwana Kalonzo, kuna video hapa chini nimeweza kupremia. Bwana Kalonzo ameweza kusema kwamba hata mweza kupigwa aje na polisi, msiwapige kwa sababu wanatumia kile kizingizio kwamba mnawarusha mawe nyinyi wanawaua, alafu wakiulizwa wanasema kwamba wananchi wanaua maafisa wa polisi. Kalonzo aliweza kusema kwamba dunia inaangalia na hivyo basi muweze kutulia. Iwapo maafisa watawakimbiza nyinyi tulieni, watakamatwa wao wenyewe. Eti nchi za nje sasa hivi zimeanza ule mchakato wa kuweza kuchukulia Rais William Samoei Ruto pamoja na maafisa wake hatua. Kalonzo said the mayhem witnessed on day one of the 3 days of protest this week left several people hospitalized and nursing injuries. Unaweza kuona watu wengi waliweza kuumizwa mtazamaji, na sasa hivi wako hospitalini. This comes barely a day after the religious leader called for a dialogue between the government and the opposition. Religious leaders have continued to pile pressure on President William Samoei Ruto and opposition leader Raila Odinga to dialogue to avert the ongoing protests. The protests they said have continued to push the country to deeper crisis. Hawa wahubiri na hao wanafaa kutulia. Kwa sababu gani mtazamaji? Raila aliweza kushusha maandamano mnamo mwezi wa 5 kama sijaweza kukosea, kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanaandamana. Yeye akasema wacha mimi nikae mwanaume nisikilize kenye mtoto wangu ananiambia. Akasikiliza Ruto kwa sababu Ruto ni mtoto wa Raila Odinga kisiasa, walikuwa na yeye 2007, 2008 kwenye chama kimoja, 2006 ODM. In fact Ruto alikuwa deputy wa Raila, kwa hivyo ni mtoto wa Raila kwenye siasa. Akasema wacha nishushe kiburi nisikilize kenye mtoto ananiambia. Alafu akaanza, oh, kama mnataka mnaweza rudi kwa barabara, sijui nini, hamtushtui. Sasa hivi baba amerudi barabarani. Yale mahitaji ambayo alikuwa amewasilisha kwake si alikataa kutekeleza, kupunguza unga, kupunguza ushuru, kufungua sava, kuacha mchakato wa kufanyia IEBC marekebisho, hakufanya. Sasa hivi tena wahubiri wanasema eti waketi chini. Baba aliweza kusema kwamba mtazamaji, ni vitendo. Anataka kama ameketi kwake aambiwe kwamba unga umepunguzwa. Ya pili, anataka kama ameketi kwake, kama ni maandamano aweze kuambiwa kwamba servers zimeweza kufunguliwa. Aliweza kusema ndio siku ambayo ataweza kutupilia mbali maandamano kutoka nchini. During the press conference, National Assembly Leader Opiyo Wandayi, DAP-K leader Eugene Wamalwa and former Murang'a Governor Mwangi wa Iria were present. Raila Odinga and NARC Kenya leader Martha Karua were absent. Tunaelewa baba bado anazidi kuugua mtazamaji, anazidi kupata afueni, lakini tunaelewa kwamba na tena ni maombi yetu, tafadhali penye upo ombea baba. Umeweza kusikia? Ombea baba. Penye upo ombea baba, kwa sababu next week tunamtaka. Unajua kwamba wakati ambapo baba ameingia kwenye maandamano, kuna ile yani tunasemaje? Kuna ile kitu yani, kuna ile motisha yani unakuta kwamba watu wako na motisha fulani wanatokelezea wengi kabisa. Na kipindi ambapo baba ameweza kutokelezea na motisha, unakuta kwamba serikali inaingiwa na uoga, inatekeleza kitu. Umeweza kuona? So tuweze kuombea baba. Umeweza kusikia mtazamaji? Bwana Kalonzo aliweza kusema kwamba aliweza kupatana na wajumbe kutoka upande wa United States of America, UN, AU, EU, European Union pamoja na Turkey. Aliweza kusema ama nini? USA ilikuwa inakuwa represented na Meg Whitman pamoja na wengine. Meg Whitman peke yake ndio najua, na wengine aliweza kupatana nao, lakini aliweza kukataa kabisa kuzungumzia kitu ambacho waliweza kulonga. Umeweza kuona? Alikataa kabisa kitu ambacho waliweza kulonga. Sasa swali langu mtazamaji na kuuliza, je, wewe umeweza kupokeaje huu ujumbe wa maandamano is back? Umeweza kupokeaje huu ujumbe?
Kutoka mrengo wa Azimio kwamba maandamano tena wiki ijayo, kimbikimbi, tuende kimbikimbi next week mpaka unga uweze kupunguzwa. Wameweza kusema kwamba Wakenya waweze kujitokeza kwa wingi na wakaweza kuwapea maelekezo kwamba maandamano haya yatakuwa ya amani na Wakenya wasigonge maafisa wa polisi, kwa sababu dunia inaangalia kwamba maafisa wa polisi ndio wachokozi. Umeweza kuona mtazamaji. Kwa hivyo ningeomba uweze kutoa mchango wako wa maoni kuhusiana na haya maandamano mapya ambayo yameweza kutangazwa next week Wednesday. Jina langu ni Mr. Goit. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi.